Ujumbe muhimu na wa haraka kwako kutoka kwa Pi Core Team ambao unaweza kuokoa Pi zako za bonus zilizopatikana kupitia referral team yako. Hii ni nafasi ya kuhakikisha hakuna juhudi zako zinazopotea. Kwa nini unapaswa kuchukua hatua haraka? Kama unavyojua, endapo washiriki wa timu yako ya rufaa hawatamaliza mchakato wa KYC kufikia mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025, hutapokea bonasi zozote za Pi zilizotokana na michango yao. Sasa fikiria juhudi zako zote za kuwashirikisha wenzako na kuchimba kwa bidii zikapotea. Hii siyo sawa. Unapaswa kuchukua hatua mapema. Jinsi ya kufuatilia maendeleo ya timu yako ya rufaa ili kujua ni wapi ambao hawajakamilisha taarifa zao za muhimu ni kama ifuatavyo. 1. Fungua app yako ya Pi Network. 2. Nenda kwenye sehemu ya Referral Team. 3. Baada ya kufungua utakutana na ujumbe unaoeleza kwamba iwapo wanachama wa timu yako ya rufaa hawatamaliza mchakato wa uhamisho kabla ya muda wa kipindi cha neema, yaani grace period, kumalizika, hutapokea bonasi yoyote ya Pi inayotokana na michango yao. Chini ya ujumbe huu kuna sehemu ambayo imeandikwa Send reminder message. Gusa hapo ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusu timu yako ya rufaa. 4. Baada ya kufunguka chini kabisa utakutana na idadi ya watu ambao umewaalika katika uchimbaji wa sarafu ya Pi, ila bado hawajakamilisha vitu vya muhimu katika mainnet checklist au hawajafanya KYC kabisa. 5. Unachotakiwa kufanya ni kwamba nenda chini kabisa ya orodha ya timu yako ya rufaa, utakutana na neno limeandikwa Ping members, utabonyeza hapo ili kuwakumbusha waweze kukamilisha taarifa zao za muhimu. Jinsi ya kuwasiliana na timu yako ya rufaa moja kwa moja kupitia Pi Network app. Fata hatua zifuatazo ili kuangalia timu yako ya rufaa, yani referral team, kwa urahisi kupitia app ya Pi Network. Hivi ndivyo unavyoweza kufanya. 1. Fungua app yako ya Pi Network. 2. Nenda kwenye sehemu ya chat. 3. Tafuta chaguo la referral team chat. Hapo ndipo utapata washiriki wote wa timu yako ya rufaa pamoja na mtu aliyekushirikisha. 4. Fungua sehemu ya rufaa ya timu yako au ya mtu aliyekushirikisha. Baada ya kufunguka, utakuta sehemu ya kutuma ujumbe. Kama ulichagua rufaa ya timu yako, unapotuma ujumbe sehemu hiyo, kila memba ambao umemshirikisha atapata taarifa ya ujumbe huo kupitia app ya Pi Network. Na kama ulifungua timu ya rufaa ya mtu aliyekushirikisha, ukituma ujumbe hapo, taarifa itatumwa moja kwa moja katika kundi hilo na aliyekushirikisha ataona ujumbe wako kupitia app ya Pi Network. Na hii ndio njia pekee rahisi ya kuwasiliana na timu zetu za rufaa kwa urahisi katika Pi Network. Kama hukuona timu yako ya rufaa baada ya kufungua katika sehemu ya chat, unapaswa kutengeneza timu yako ya rufaa ili kuwezesha mawasiliano baina yako wewe na wale ambao umewashirikisha. Kumbuka, kama hukushirikisha mtu yoyote, hakuna ulazima kutengeneza timu ya rufaa. Fuata hatua zifuatazo ili kutengeneza timu yako ya rufaa kama bado hujatengeneza. 1. Bonyeza katika sehemu ya referral team. 2. Baada ya kufunguka, utaona orodha ya watu wako uliowashirikisha. Chini kabisa ya orodha hiyo, upande wa kushoto, utakutana na neno ambalo limeandikwa Referral Team Chat. Bonyeza hapo. Kisha utasubiri mpaka itakapofunguka kwa muda, kisha utabonyeza neno confirm, kisha utamalizia vipengele vingine vya kanuni na sheria za Pi Network katika referral team. Baada ya hapo, utakuwa umeshakamilisha kutengeneza timu yako ya rufaa. Kwa njia hizi, unaweza kuwasiliana moja kwa moja nao. Waulize kama wamekamilisha mchakato wao wa KYC. Kama bado, wahimize wafanye haraka kabla ya tarehe 31 mwezi huu. Hakikisha pia unawapa mwongozo wa jinsi ya kukamilisha hatua hizo. Pia hakikisha unakamilisha hatua zako mwenyewe. Mbali na kuwahimiza timu yako, hakikisha wewe mwenyewe unafuata hatua hizi. Kamilisha vipimo vya liveness. Pale unapopokea taarifa ya kuchukua video ya uthibitisho, hakikisha mwanga ni mzuri na usifunge dirisha hilo bila kumaliza. Kamilisha hatua namba 6 kwa kusaini token acknowledgement. Hii ni hatua muhimu kwa kila pioneer kuhakikishiwa nafasi ya kuhamisha Pi zake kwenda mainnet. Angalia mainnet checklist. Hakikisha kila hatua imekamilika na akaunti yako ipo salama. Kwa maoni na ushauri wa haraka, kama bado hujui jinsi ya kufanya hatua yoyote, usikubali kubaki kimya. Tumia referral team chat kuwasiliana na mtu aliyekushirikisha au mshiriki yoyote wa timu yako kwa msaada wa moja kwa moja. Hii ndiyo njia bora zaidi ya kupata mwongozo na kuhakikisha kila mmoja anakamilisha hatua zake kwa wakati. Kwa maelezo zaidi na mwongozo wa hatua kwa hatua, endelea kufuatilia Official Hudhei Pi Updates. Jiunge nasi leo na sambaza ujumbe huu na tusaidiane kuhakikisha kila mmoja anafanikiwa. Kwa pamoja, tunaweza kufanikisha safari yetu ya kidigitali kwenye Pi Network.